Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Shinyanga wakati wa zoezi la kukabidhi nyumba hiyo iliyopo mtaa wa Nyihogo wilayani Kahama, kaimu mkuu wa TAKUKURU wa wilaya hiyo Frank Masilamba amesema ofisi yake ilipokea malalamiko na kuyafanyia uchunguzi na kubaini kuwepo kwa upotoshwaji wa sheria za mikopo.
Nyumba hiyo ambayo mnaiona hapa iliyopo kwenye ni ploti namba 165 Block J mtaa wa Nyihogo Kahama ilitwaliwa na Bwana Marcelo Nyamhanga baada ya marehemu Sergeant Edward Mpolosi kushindwa kulipa deni la shilingi 300,000 ambalo lilizaa riba na kufikia kiasi cha shilingi 10,500,000.
Akimkabidhi nyumba hiyo Rosie Edward Mpolosi, mmoja wa watoto wa marehemu, mkuu wa wilaya Kahama Anamringi Macha amewataka wananchi kujiepusha na mikopo umiza inayotolewa na taasisi za kifedha zinazowatapeli wananchi.
Hili swala la utapeli, kwa kuanzia tu niseme la kwanza, upande wa hao wanaofanya biashara wanafanya biashara kinyume na taratibu, na serikali hii ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imeanza kuwafukua. Nafikiri hamkuwahi kuanza kusikia hawa watu wakifukuliwa kwa sababu mlikuwa mnafikiri ndio utaratibu.
Baada ya kukabidhiwa nyumba hiyo, wanafamilia wakaishukuru serikali kwa jinsi inavyotatua changamoto za wananchi hasa wanyonge.
Tunawashukuru TAKUKURU pamoja na mkuu wa wilaya kwa msaada ambao wameuonyesha. Ilikuwa jambo la aibu sana. Mimi nimeolewa hapa, nimepokelewa hapa wakati natoka Dar es Salaam, tunakuja hapa ndio ilikuwa nyumbani pa kupokelewa. Lakini walivyokuja kumtoa baba mkwe kwa migambo, eti imetolewa amri kutoka mahakamani, mzee akatupwa nje, mizigo zake zikatupwa nje, mzee akaugua mpaka kupelekea kufa.
Nashukuru sana, nashukuru mkuu wa wilaya, nashukuru TAKUKURU. Kwa kweli tumepoteza muda mwingi, miaka zaidi ya 5 tunahangaikia hili swala, lakini kwa TAKUKURU hatukumaliza muda mrefu na kwa mafanikio.